Wamama mukuje, mwihangane, muze muze, turabakeneye abakobwa, turabakeneye abadamu, turabakeneye, ni karibu muze. Wamama wadada, karibuni, mukuje, mukuje, karibuni. Wamama kule ngambo, mukuje karibu kwetu, mukuje, mukuje, mukuje karibu. Wamama dada, karibuni kwetu, mukuje. Wamama kule ngambo tunahitajika, mukuje karibu, mukuye, mnahitajika. Muze tuganire namwe, twaje kubasura, turabakunda, muze ni karibu.
Viva! Neenero oye! Territoire ya Masisi oye! AFC M23 oye! Sasa kwa kuanza mkutano wetu, tunaanza mkutano na wimbo wa taifa. Nadhani watu wote hapa wanajua wimbo wa taifa. Ni kwa kuonesha kama tunaheshimu taifa, na tutalomba wote ambao wanavaa makofia wazitoe na wote ambao wanaikaa wasimame ili tuimbe wimbo wa taifa. Debout Congo. Asante sana, tutaweza kukaa.
Mnasikia kuna mikataba ambao zishakuwa walishatia ku signature des accords cadres zenye zitaleta accord global. Mnaona kwenye tuko naendea sisi M23 hatutaki vita, tunalenga amani, tunafanya amani na mtu mwenyewe anapenda tufanye amani naye, lakini wakiendelea kutuchokoza tutaonesha jinsi tunajua kujitetea. Kujitetea sisi tunajua sana. Wakituchokoza tuko ku 1 kilomètre, lazima tumufikishe ku 1 ku 100 mètres, ku 100 kilomètres du moins. Unatuchokoza ku 1 kilomètre, huko hapa mwile milima ingine naona Mushaki, tutakufikisha kule Katoi. Ndiyo, sisi hatutaki vita. Hii ni wakati ya kujenga amani kwetu. Vita inabomoa, vita inaua. Ndio maana tuliitika tukaenda Doha kusudi tutafute amani na Tshisekedi. Lakini Tshisekedi akijiona mjanja kutushinda, tutajitetea. Kama apende tufanye amani naye, tutajitetea. Lakini akipenda tufanye amani, turespecte maaccord kabisa, kati taichapa naye.
Kuna hata siku moja Maimai au Wazalendo watakanyanga hapa Neenero. Nadhani ile njoga mko nayo. Wamoya wanasema ase kulikuwa makubaliano kati ya gouvernement na AFC M23, ase hapa M23 natarudia kule Msabyinyo. Napenda niwaambie wakazi wa Neenero, wakazi wa Katabiro, hakuna hata siku gouvernement kanyanga hapa tena.
Karibu mtazamaji wa MTV Online. Leo tupo kwenye milima ya Neenero. Neenero ni mojawapo wa vijiji vya Masisi magharibi mwa mji wa Sake, Kivu Kaskazini.
Zalendu, Fagia. ADF Nalu, Fagia. ADF Nalu, Fagia. ADF.
M23 songa mbele mpaka Kinshasa.
Twende moja mbili tatu.
M23 songa mbele mpaka Kinshasa.
Mpaka wapi?
Kinshasa.
M23 haikukamata silaha jiku itafuta mashamba. Jibu ni hapana. M23 haikukuwa itafuta maparcelle, jibu ni hapana. M23 walikuwa wanasema sasa ni ya Banyarwanda. Eske en réalité be mulishaona ni ya Banyarwanda kweli?
Jibu ni hapana. Alors, kukamata silaha ya M23 ni kusudi kila mkongomani akuwe na amani. Mkongomani atembee, utoke hapa kama utenda Butembo usisikie kama uko mkongomani. Mtu wa Butembo atoke ende nani Bunyakiri aye ni mkongomani. Utoke hapa uende Kinshasa ukuwe mkongomani. Si ni vile? Alors, njo ile yenye tunapiganisha kitu banaita ubaguzi. Bakakangu bandugu yangu, M23 kitu ya ubaguzi ile hatutaelewana. Tunapenda kila mtu ajisikie jinsi Mungu alimuumbaka aishi vile, si ni vile? Alors, juu ile ni richesse. Ndio maana mission yetu kutembea kila fasi, tunatembea ma territoire za mingi mingi ili tuambie mtoto mkongomani kama hii nchi ni yenu, haiko ya wageni. Tunasikilizana? Hii ni nchi yenu, sema nchi ni yangu. Hey, hakuna mwata kutosha mwe mwingine papa. Muliona hapa bali babagula bagula, wengine balipigiwa, wengine baliua. Mulisikia bele lupita hapa bako na lungusa watu juu ya sura. Balikuwa nasa ni watu muluba, bali mulunguzia hapa. Kura yake ni mutusi. Bakamuchinja, bakamuchoma, bakakula. Eske ni hali vraiment? Pays mzima vraiment watu wataweza kulala sama nyama? Si ni ujinga hii. Ba politiciens walitutia mu ujinga ya division, ndio maana sisi tunapita kubambia division hapana. Tunapenda umoja wa Mkongomani, na ile umoja ndio itatuletea amani, na ile amani ndio development. Hakuna nchi yenye itaweza jidevelope bila amani. Mwile amani ndio kwenye utatoka hapa uende fa kazi fasi yote. Kama hapa vinashindikana, una shamba unaenda Walikale, unaenda chimbua minerai, uswa tunaenda lima shuko kwa mapori mingi sana, juko Mkongomani unajisikia huko huru, si ni vile? Ile njo mission ya M23. Pale mimi nagusia ile neno moya, na mimi najua mwenzangu Timurida atakuwa waongelea maneno mengine. Kwa hiyo mupendane, mwache vitu ya matribas, mutumike juu mjidevelope nyie peke, si ni vile? Na Mungu awabariki.
Sana kamarade Thierry Ndekezi kwa ujumbe wake, kwa hotuba yake nzuri ya kuwahimiza tena kukua na umoja. Umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu kwa sababu adui saa yenye anapenda akupiganishe, anakuletea habari ya kutengana na ndugu yako, habari ya kutengana na rafiki yako. Anapenda tumalizane. Ndio maana mliona Tshisekedi kuliko ajenge masomo hapa Nenero, kuliko ajenge hospitali hapa Nenero, aligabula njo masilaha mabunduki, akapatia vijana, akapatia wadada, akapatia wapapa, anasema mwende muone. Ndio yenye Tshisekedi alikuwa anatupatia vile. Hakutupatia masomo, hakutujengea barabara. Muone hii barabara gizi leo inakuwa praticable, gari inafika. Mie njoo ya kwanza mimi nafika hapa Nenero. Njoo ya kwanza mimi nafika hapa Nenero. Mimi nazaliwa Goma. Mimi nakomalia Goma. Mimi nafika hapa Nenero, mimi nasikia ni raha sana. Mimi nafurahi kuona wandugu wangu wa territoire ya Masisi, vijana wiko hapa wengi. Kwangu mimi nasikia raha. Lakini wakati ya Tshisekedi nilikuwa siwezi kunyangisha mguu hapa. Bitanza hai, ndapita wapi? Jua nini? Hakuna barabara. Na ndakuya fanya nini? Lakini leo mimi nafika mbele yenu kuwazungumzia kwa sababu chama ya AFC M23 inapenda kusogelea wakaaji, kusogelea kila mtu kwenye iko, tupate mazungumzo. Wandugu wa Nenero, eske depuis hii marejime yote yenye ilipita, yote ishakapita, mulisikiaka gouvernement provincial inatumana watu wakie waangalie batu ya Nenero wajue kama biko na shida gani na wasikie malalamiko. Mulisikiaka bishakafanyika? Bilikuwa byafanyikaka. Alors, kwa hiyo wandugu wapenzi, mimi naweza walomba tushangilie chama cha AFC M23 kwa hii kazi iko wanafanya, tushangilie chama ya AFC M23. Na mbele tumpokee. Nenero itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Masisi
Jengwa na nani vijana?
Eneo hili lipo mikononi mwa AFC M23. Juvenal ni mkuu kiongozi wa Mobilization Kivu Kaskazini kutoka ofisi ya uongozi wa Bahati Erasto Musanga. Juvenal aomba wakazi wa eneo hili kuwa watulivu.
Sisi tumekuja hapa tumewakilisha liwali wa jimbo. Liwali wa jimbo alituambia tukifika hapa tuwasalimu na tuwapatie pole kwa magumu ambayo mlipitia hapa. Shangilia tena kwa hotuba nzuri ambayo zimepita. Asante. Nimekwisha jitambulisha kwa majina. Antuka mimi nafurahi sana kufika Nenero. Nenero ni fasi ambayo iko na historia ya kwake na hantu wapita mateka. Sisi tumekuja hapa tumewakilisha liwali wa jimbo. Liwali wa jimbo alituambia tukifika hapa tuwasalimu na tuwapatie pole kwa magumu ambayo mlipitia hapa, kwa sababu watu wengi hapa walikuwa wakimbizi huko Goma, huko Mugunga. Chama chetu cha AFC M23 kikawarudisha nyumbani, na ndio maana tumekuja kuona hali yenu kwa sasa, hali yenu iko namna gani, na tunafurahi kuona kabisa bilima vyote mko mimea. Hiyo ni indice ya kuonesha kwamba kabisa mumefika salama. Tukaribishe chef de cité adjoint wa Sake ambaye yuko miongoni mwetu, umchapie makofi. Karibu sana Sande. Asante. Liwali wa jimbo hakuwasahau, ndio maana tumekuja hapa. Tumekuja hapa na maobjectif mbili au tatu. Tumekuja kuongea na nyinyi. Uongozi wetu unapenda uongee na raia, tujue shida zenu, hapana kuwakia tu mabiro kule Goma. Unaona chef de stage na ametoka Sake, amepanda vilima, amekuya hapa, ni kusudi tusikie hali yenu. Nimesikia kitu sitakanyamanzia, nataka sema sasa hivi. Nimesikia kwamba vijana hapa wanaogopa kufika ku meeting, eti watawakamata kingufu. Hauwezi kamata mtu kingufu umutie kwenye jeshi uwaze kwamba atatumika kazi mzuri. Hapana. Na bunyumba ya kukaza inapomokaka tu. Sisi tunajua hiyo, M23 inajua hiyo, haiwezi kamata mtu kingufu. Ile ni ya kwanza. Nimesikia kitu kingine. Unajua sisi hatuna mablagi. Nimesikia kama kuna kama local defense, kama jeshi zetu ambazo zina precipitate zina sukuma sukuma raia, kama vile vitu viko hatutaki, na kama biko mtabisema hapa, tumekuwa zungumza na nyinyi kama banyumba kumi kupanda mpaka kwa wanajeshi wetu wanawatrakase, mubiseme hapa tupate solution. Tumekuja kuzungumza na nyinyi tuhakikishe kwamba muko salama. Tulifukuza mabandi, hatutaki muishi mu maisha saa ya mbele. Lazima muone utofauti wetu na hao mabandi ambao tumekimbiza hapa. Sisi raia ni mali yetu, ndio mtu ambaye tunapaswa sekiliza kushinda kila kitu. Mlisikia kwamba wale wa jimbo alisema kwamba hao watu kama huku kuna kwaka watu wa kuchuza mainite, kuchuza karbira, kufanya nini tora bali watu wapate luko wapate lipa taxe. Huku mnachuzaka na matelefone karbira hapana, na mainite hapana. Ah, okay. Lakini sisi lengo letu ni raia kabisa jisantire kwamba amekombolewa. Ndio maana tunakuwa kuongea na nyinyi kusudi mtuambie bwana, viongozi ambao mmetuwekea wanatutumikia mzuri, lakini kuhii kitu hatuelewane nao, tukitatue pale pale, hapana kuwanyanyasa.
Wenzangu ambao wameongea wamegusia kwa kitu ya ubaguzi. Ubaguzi sisi hatutaki, na tunaigombanisha na mtu ambaye iko na ile mbegu ya ubaguzi hatumutaki kabisa. Mnajua hii Nenero kusudi mfike Goma mlikuwa navuka Sake. Sake wenyewe ilikuwa nakwaka kule, ilikuwa ni calvaire. Ingaliki tena bagari wanatracasser tena. Hiyo ndio uongozi bora, hiyo ndio bonne gouvernance ambayo sisi tunataka. Kama kuna tracasseries zote munjia munazisema, ndio maana tumefika hapa kuzungumuza na nyinyi. Usikuwe victime ya lugha ya kwako, usikuwe victime ya jinsi Mungu alikuumba, usikuwe victime ya familia ambayo umezaliwa ndani. Hatutaki ile. Lazima tujisentire tukuwe fier ya kuishi mwinchi yetu na tuifurahie. Hiyo ni ya kwanza. Ujumbe ya pili ni kwamba kuna wakaka zetu, kuna wa petit frere, wa grand frere ambao walikuwa mwazalendo kule. Liwali wa jimbo ametuambia kama kuna hao wazalendo, mzalendo haiko adui ya AFC M23. Hapana, ni kaka yetu, ni ndugu yetu, wakuje wajiripoti. Wazalendo walifanya mabaya mingi sana, bako za mahano mengi, baliiba manguruwe, baliiba makuku, baliiba mangombe, waliiba vikwembe, ile vitu yote nyewe walishafanya, tunawatangaza kwa walishasamehewa. Jenerali Sultani Makenga alisema kwamba wote wamesamehewa, kusikuwe kitu yenye inaweza funga ndugu yetu mzalendo kutokujiripoti. Yuko nasema mbona nilibaka mbuzi ya watu, nikifika kule habata nilipisha? Hapana, sisi tulishawasamehe. Kama wako miongoni mwetu, karibu kwao. Mzalendo, FARDC, olie bakukamate servisi zetu zikulogote pale saa chawa, na tukukamata kama adui sisi wenyewe tungekutosha kule mstrategie zetu, tutakufunga. Olie bakukamate uende fungiwa na uadhibiwe. Tunapita usiku pita makata mbalimbali mumingini mbalimbali kusudi tuambie wale wazalendo wakuje na ingali mbele. Tunasema hivi basi, badanganye Tshisekedi hatarudi hapa, hapana, hatarudi hapa. Wale ambao wanawaza kwamba wazalendo tena watarudi hapa, basahabu bali kurota bahagaze, ntaho bizava, ntaho bizahera. Sisi tuko hapa, hatutatoka twende fasi mpaka Yesu atarudiaka. Kubiitika ni kujiokoa wewe mwenyewe, kubikatala ni kujiua wewe mwenyewe. Kama hauamini ile kitu, we peke unajisustraire ukazi ya ukombozi ambayo tuko nafanya. Hawatafika hapa. Na niwaibie kasirika kidogo, munasikia kuna mikataba ambao zishakuwa walishatia kusignature des accords cadres zenye zitaleta accord global. Mnaona kwenye tuko naendea sisi M23 hatutaki vita, tunalenga amani, tunafanya amani na mtu mwenyewe anapenda tufanye amani naye, lakini wakiendelea kutuchokoza tutaonesha jinsi tunajua kujitetea. Kujitetea sisi tunajua sana. Wakituchokoza uko ku 1 km, lazima tumufikishe ku 1 ku 100 mètres, ku 100 km du moins. Unatuchokoza kwa 1 km huko hapa mwile milima ingine naona Mushaki, tutakufikisha kule Katoi. Ndiyo, sisi hatutaki vita. Hii ni wakati ya kujenga amani kwetu. Vita inabomoa, vita inaua. Ndio maana tuliitika tukaenda Doha kusudi tutafute amani na Tshisekedi, lakini Tshisekedi akijiona mjanja kutushinda, Tutajitetea. Kama hapendi tufanye amani naye, tutajitetea. Lakini akipenda tufanye amani, turespecte maaccord kabisa, kati tutaichapa naye. Kijana mwenzangu ambaye ungana na fichama, sisi tunasemaka tunaarifu, kisha kuarifu tunaazibu. Hatuwezi kuya kamata ule mzalendo na tuyamwarifia. Hatukutoka Goma tupande mwi milima kukuya fanya mablagi. Ntabwo twaje munere, ntabwo twaje munere. Tumekuja sababu tuko na ujumbe. Kama wewe uko mzalendo unafichama pale, hii ni wakati yako ya kupita hapa mbele, tutakusamehe. Utakuwa mtakatifu kushinda matakatifu yote. Usihésite. Haina problème. Mnajua mzalendo ni nini? Mzalendo ni civile, msivile mubisi mwenye balikamata bakampatia silaha. Kuja hapa Nenero sababu Nenero ni mahali ambako kuna historia yake ya kibinafsi ya ukombozi. Hapa kulikuwa vita ilisababisha population hapa ikimbilie Goma. M23 imerudisha population ya Nenero yenye ilikuwa mukambi Goma, imerudisha hapa. Ndio mkuu kiongozi liwali wa jimbo alisema twende tuone ile population, tujue kwamba ilifika salama, tujue eske wanalima wako na mashida gani, na osikuongea na vijana kuwahimiza wajiunge kwenye jeshi letu la ARC M23.
Ndio, kwa nini unahimiza watu waingie kwenye jeshi na kuwaambia hamkaze watu?
Ndio hatukaze watu sababu sisi jeshi letu ni la wa professionnel. Ukikaza kijana hata tumia kazi vizuri. Unajua vijana wengi waliwadanganya wakaingia katika kizalendo. Hao vijana ambao walikimbia kizalendo wakuje kwetu tuwapatie formation ya kweli. Inaonekana kwamba wako na sofa ya kuwa wanajeshi. Alafu sasa tunawahimiza wakuje kwetu tuwatrain, tuwapatie formation ya yenye inafaa watumikie nchi yao na wako na formation mzuri.
Swala lingine, kwa nini unasema watu wajenge umoja hapa?
Unajua umoja kabisa ndio nguvu. Serikali ambayo tulifukuza hapa ya Tshisekedi ilikuwa inabomoa watu. Sisi tunakuwa kujenga watu waishi pamoja, sisi wote tujenge Kongo nyipya ambayo haina ubaguzi ya makabila. Ndio safina inajengewa hapa kwetu, tunaendelea kuwahimiza sababu qui veut la paix prépare la guerre. Tuko kwenye mazungumzo, sisi tunapenda amani, lakini mtu mwenye iko in front of na sisi hatumwaminie, anageuka saa atmosphere. Alafu tunapaswa kujipanga, akipenda tujenge amani naye tutaijenga amani naye, akipenda kutushambulia tutamuonyesha jinsi tunajua kujitetea.
Unasema Kongo itajengwa na nyinyi,
Ndiyo Kongo itajenga na sisi wenyewe. Mtu wa mbali wa kutoka siwe Makasai nini hawezi tujengea kwetu jinsi tunahitaji. Si ndio tunajua magumu yetu, na kujua magumu yetu tunajua wapi ndio tunaumia na wapi ndio tutatosha dawa juu tujitunze. Ndio maana tunasema Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Ni vijana wa hii eneo, ni vijana wa Kongomani watajenga nchi yao wenyewe.
Kivu pamoja na vijana kushiriki ujenzi wa eneo lao. Kwa sasa Kongo litajengwa na Wakongomani wenyewe, kwani mataifa mengine yamekaa DRC bila kufanikisha amani na usalama. Nenero ilishuhudia mapigano makali siku zilizopita, kama anavyosema kiongozi wa mobilization
Wamama mtie mkono juu. Ababyeyi mushyire ibiganza hejuru. Samumanure. Twumvikane basore. Mureke urusaku twumvikane. Wamama
Itajengwa na nani vijana? Itajengwa na sisi wenyewe. Na sisi wenyewe.
na sisi wenyewe.
Na sisi wenyewe.
AFC M23 oye! AFC M23 oye! Nadhani hapa Nenero Katabiro kuko wenye wangaliki maila se kesho FARDC itarudia hapa, wazalendo watarudia hapa, wamaimai watarudia hapa. Mungaliki maila huko. Napenda niwaambie niwahakikishe kama hakuna hata siku moja FARDC itakanyagaka hapa.
Hakuna hata siku moja.
Hakuna hata siku moja maimai au wazalendo watakanyanga hapa Nenero.
Watu wasahau, wanalota wiba. Vijana.
Nadhani ile njoga mko nayo. Wamoya wanasema ase kulikuwa makubaliano kati ya gouvernement na AFC M23, ase hapa M23 natarudia kule Msabyinyo. Napenda niwaambie wakazi wa Nenero, wakazi wa Katabiro, Hakuna hata siku gouvernement kanyanga hapa tena. AFC M23 oye! Nenero oye! Kusudi tufike hapa tulipafika kwa damu. Na ndio maana tuwezi kubali hiyo damu ikufe bure. Sasa tutatoka kwetu twende wapi? Tutatoka kwetu twende wapi? Sasa ndio maana nawaambia wakazi wa Nenero, ile oga ambayo mko nayo mjitoshe ndani. Hapa tuko kwetu na tutatoka kwetu, tutaendelea mpaka Kinshasa. Tulikumvikana abaturage ba Nenero. Ntabwo amashyi menshi, amashyi menshi.
Kijana mmoja, felicitation moja napatikana.
Mumupigie vigeregere mingi sana.
Chama chetu kina nguvu sana, chama chetu kina nguvu sana, chama chetu kina nguvu sana, chama chetu kina nguvu.
Asante sana mpasha habari. Majina mimi ni Safari Makuza, nikiwa msimamizi wa wakadre politique mu territoire ya Masisi na niko chef de cité adjoint wa Rubaya. Asante. Unaona hii Nenero, Katabiro, Marehe, hapa ni eneo ambayo ilikuwa na shida sana. Wa FDLR walikuwa wanabaki hapa, wazalendo wa Maimai. Watu hapa waliteseka sana, waliua watu, walipola mali, waliviore, mambo ya mubaya sana. Na ndio maana mimi kwanza nafurahishwa kufika hapa kwanza kwa Nenero na nikikutana wakazi. Hii milima yote ilikuwa inayala. Sasa kuambia wa vijana waingizane kwenye jeshi ya ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise, ni kusudi wajitawale au wenyewe, tena watawale nafasi zengine. Jua hapa kuko histoire mingi sana ya hii mwingine ambayo tunasimamia.
Nenero ina historia gani mbaya ambayo nzuri unaijua?
Nakwambia hii Nenero yenye unaona hii ilikuwa edikota za wa FDLR walikuwa wanabaki hapa. Mimi mwenyewe kuna wakati nilifika hapa kulikuwa mashida, na kusudi tutoke hapa ni Mungu wa mbinguni. Ile wakati Warundi walikuwa wakishirikiana na FARDC, wakishirikiana na FDLR. Depuis ile siku ndio niko narudia, na ndio maana nafurahishwa kuambia wa vijana wa Nenero wajitowe kama wa vijana wa fasi zengine na waungane na chama ya AFC M23 kusudi tuende pamoja kwa safari ya kugomboa wakongomani ambayo wanateseka vile vile kama hapa Nenero walikuwa wanateseka msiku za kupita.
Na kwa nini unafundisha watu ubaguzi wa kabila kuepuka?
Asante sana, maana kufundisha watu kuepuka mambo ya ubaguzi wa kabila. Ukabila ulitufikisha mbali. Ukabila walilitia mu wakongomani. Wakongomani wakeuana, wakongomani waketeseka. Ndio maana hatupendi hiyo mambo ambayo ilipita ikwe histoire kusisi wakongomani isiturudirie tena.
Ndio watu wajenge umoja.
Tujenge umoja. Kama watu wanajenga umoja, hakuna ubaguzi inaweza kuingia kati ya wale wakazi ambao wanajenga umoja. Jua hakuna kitu yengine kinashinda umoja. Umoja ndio nguvu.
Unachoogopa kwa ukabila ni nini?
Asante sana. Unaona kitu ambaye naogopa kwa ukabila. Mbele walikuwa wanafundisha kama watu wa hapa ase ni Wanyarwanda. Basi tuko Wanyarwanda, tuko Wakongomani. Wanasema sema unaona ile kabila ni kabila mubaya, kabila Watusi. Ase kabila watu ni kabila mubaya, kabila watu ni kabila mubaya. Ndio maana tuepuke mambo ya ukabila, sisi wote tuko Wakongomani na tukue mtu mmoja.
Tumealikwa kufika hapa kuhusu mwaliko wa delegation kutoka Goma na wengine kutoka Masisi territoire.
Ndiyo, mumesikia nini?
Ndio. Tumesikia sensibilisation kuhusu usalama. Muda ambao ulipita hatukukuwa na usalama, lakini kwa sasa usalama ilishaanza onekana na tumepata sensibilisation ile ambayo italeta usalama ya kudumu ndani ya mwingini yetu.
Jina?
Kwa majina ni Daniel Obed, Nikiwa protection civile hapa Nenero.
Habari hapa.
Niko na kusemesha. Bari kukuvugisha.
Sisikia yake tate.
Bari kukuvugisha.
Habari yako?
Mzuri.
Habari.
Mzuri.
Hapa maisha iko namna gani?
Maisha yangu ni ya mubaya, wana niko mgonjwa hapa, sisiki yake nikutapika damu.
Mnaomba nini? Mnaomba nini?
Tenye Mungu unaweza nipa, mnaweza nipa kile chote.
Mbo tunahitaji amani. Ile moya tu.
Na nyingine? Ni amani tu.
Amani tu.
Sawa.